Subira ina maana hizi mbili kuu, zingine ndogo ndogo. Subira maana yake ya kwanza, kavumilie maswaib, kwa sababu ndoa ni misukosuko na raha raha. Alhubbu ya'taridhu ladhati bil alami, kasema Imam Busiri. Kwa hiyo mapenzi wakati mwingine anakatemia machungu, ndio mwendo wa mapenzi. Adhabuha adhbuha wa adhbuha adhabuha, yani utamu wa ndoa ni yale machungu yake, na yale machungu ya ndoa ndio utamu wake. Kwa hiyo nenda kavumilia hayo, wala usipate wasiwasi, utafanikiwa tu. Lakini subira maana yake ya pili, nenda kangoje wakati muwafaka, kwa sababu wewe ni mwanamume, nenda kasubiri kwa kungojea. Ndio ile waamur ahlaka bisalati. Istibari hapa, usiwe na haraka kwa kile unachokiamrisha. Kidogo kidogo ataswali, usiwe na wasiwasi, kidogo kidogo. Usitaki leo na leo leo kaswali, ndoa itakushinda. Sawa sawa, nenda kasubiri hivyo. Tena subira yenye hikma ndani yake. Tumeelewana? Lakini nenda kamkabidhi Mungu nyumba yako. Hiki cha mwisho sana. Hakikisha nyumba yako ni nyumba ya ibada. Kosa kubwa ya majumba yetu, hatuswali. Haswali baba, haswali mama. Hapo hakuna nyumba, hapo kuna shetani tu.